Na wafugaji kutoka sehemu ya Ndumuru, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru wanakadiria hasara baada ya mifugo wao kuuawa kwa kupigwa risasi wakati wa makabiliano kati ya wezi wa mifugo na maafisa wa polisi wa akiba.
Wakati wa makabiliano hayo, ng'ombe 7 na mbuzi watatu waliuawa huku ng'ombe wengine 11 wakijeruhiwa.
Mchungaji wa mifugo aliyejeruhiwa kwenye mkono wake wa kushoto.
Inasemekana kwamba wavamizi hao walijaribu kuiba mifugo jana usiku wakati polisi wa akiba walipowakabili na kuzima jaribio hilo. Juhudi za kukabiliana na wezi hao zilichukua mkondo mwingine huku ng'ombe 7 na mbuzi watatu wakiuawa kwa kupigwa risasi na ng'ombe wengine 11 wakijeruhiwa.
Ng'ombe 11 zimepigwa risasi, hiyo ni ya kuchinjwa tu. Mbuzi ni nyingi, na sasa kijana amejeruhiwa, ako hospitali saa hii tunaongea.
Kitu ya maana, response ilikuwa juu kwa officers yetu, waliweza kukabiliana na hao wajangili na wakaweza kurudisha hawa.
Kaimu afisa mkuu wa polisi wa eneo la Mutuati, Mark Bitok, aliwahakikishia wafugaji hao kwamba usalama wao utadumishwa, akisema mashirika ya usalama yataimarisha doria katika maeneo ya malisho.
Hatukujua walikuwa ni ya kutoka upande gani. Tuna suspect ni wale wezi tu ya kawaida, wale wanakabiliana wanaiba ng'ombe kila mahali kila siku hapa pande ya Igembe North. So tunashukuru officers wako alert na watakuwa patrol all the time. Otherwise hatuna mengi. Sasa hii bado tunaendelea na uchunguzi tujue ni nani walikabiliana waliweza kuvamia hii boma jana usiku.
Mfugaji aliyepata jeraha la risasi kwenye mkono wa kushoto anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mutuati. Nancy Okware, Darubini Wikendi.